Mwamuzi wa leo hii ni Ali Nyupe kutoka Morogoro akisaidiwa na Helena Mduma kutoka Dar es Salaam. Lakini line 1 huyo Helena Mduma ni line 2, line 1 ni Sudi Hussein kutoka Kigoma. Haya, vikosi hivyo ikiwa wanapeana salamu za maamukizi kabla ya kwenda kuanza kwa kabumbu hii rasmi. Hilo ni benchi la ufundi la Tanzania Prisons, Salum Mayanga. Wenyewe katika lango lao wameanza na Prosper Kaini, lakini safu ya ulinzi inaundwa na Benjamin Edward Asukile akitokea upande wa kushoto. Upande wa kulia anacheza Mike Ismail Mpesa. Hilo ndo benchi lao hilo. Medo Melis, kocha mkuu raia wa Marekani wa kikosi hiki cha Gwambina, yuko pale Mohamed Mkopi. Na tayari kabumbu imeanza rasmi. Goli la Gwambina lilifungwa na Paul Nonga katika dakika ya kwanza tu. Mpira unaruka na kichwa mpira ule, lakini unakwenda moja kwa moja nje. Kimenya wakimbilia kwa karibu kweli kweli Salum Kimenya, na ameutia kwenye miguu yake. Aweka cross ndani huku, naondolewa na kichwa kwenye eneo la hatari, lakini haya, anajaribu kusogea tena Jeremia Juma kwa Salum Kimenya. Salum Kimenya, goal kick. Anacheza Chelsea, lakini pia ligi kuu ya Ujerumani wapo wengi akiwemo Anthony Johnny Brooks ambaye anacheza Wolfsburg. Haya, Amos Charles tayari ameshajaza ndani. Juju mpira unagongwa na kichwa tena, lakini unapita. Inaonekana kama hauna madhara na unatoka nje moja kwa moja kwa 100%. Doto Shaban, mpira mrefu mbele unajibiwa na kichwa tena, lakini moja kwa moja anakwenda kwa mlinda lango Jimson Mwanuke Steven kwenye nafasi ya Paul John Nonga. Nonga jaribu kugeuka tena na mali. Jimson Mwanuke, Jimson Revocatus Richard anaujaza ndani kule eneo la hatari, anaondosha mpira ule. Mbeya City nafasi ya 12. Mustafa Simon anajaribu kuweka mpira ndani, lakini anaondosha Benjamin Edward Asukile. Yuko chini Michael Ismail Mpesa. Haya, Amos Charles Kadikilo kwenye nafasi ya John Paul Nonga. Vedastus Muhambi anakataa. Bado eneo la hatari, Mustafa Simon anataka kupita, lakini anaucheza tena mpira ule. Anza kona fupi kwa Mustafa Simon. Mustafa Simon ameweka ndani kule, mpira unagongwa na kichwa, unatoka nje. Badiliko yanafanyika, jezi nambari 11 Mechak Abraham ameingia akichukua nafasi ya Salim Juma. Watoto hao Meshak anajaza ndani, Revocatus Richard anakataa. Jumanne ni Mkaze El Fadhil. Amos Charles, Jumanne ni Mkaze El Fadhil. Na msafari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika kutoka katika uwanja huu wa Nelson Mandela, mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara VPL kutoka katika uwanja huu wa Nelson Mandela, Rukwa Sumbawanga, Prison 0 Gwambina 0. Karibu tena kwenye safari ya dakika 45 ya kipindi cha pili, mtanange wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Kwenda moja kwa moja kinaondosha kwenye eneo la hatari Mustafa Simon. Mwamuzi huyo line 1 Helena kutoka Dar es Salaam, eneo la hatari anapiga mpira ule, lakini anaukamata mlinda lango moja kwa moja, mpira anaupata yeye. Meshak Abraham anatambaliza pembeni kwa Revocatus, anajaza majaro ndani. Revocatus kwenda moja kwa moja kwa mlinda lango. Imecheza michezo 16 katika uwanja huu wa nyumbani. Haya, eneo la hatari, jaribu kunyosha mpira Sabianka. Mabadiliko yanafanyika, mabadiliko yanafanyika. Jezi nambari 13 kwa jezi nambari 2. Wanapoteza sasa umiliki kwa Gwambina. Amos Charles Kadikilo anaukata mpira ndani kule, ananyosha mpira ule, Jafet anaimenya katikati, wekewa mpira kwenye nafasi, jaribu kukimbilia kwa karibu Adil Buha, Adil Buha, Adil Buha anapiga, lakini hauna kasi yoyote. Novatus Fulgence anaondoka na Athumani Bilali Bilo. Jafet ambaye tayari ameshaotea, atakuwa ameshuka daraja moja kwa moja. Amos Charles Kadikilo kwenda kuweka mpira ule kwenye njia kule, lakini unatoka nje moja kwa moja. Ni njia ya upotevu kwa maana ya kucheza playoff, maana hawezi kunusurika moja kwa moja kwa maana ya kukosekana hata kucheza playoff. Kwenye eneo la hatari Adil Buha.
Marco Gerard Mhilu pana shaka anachukua nafasi ya Salum Kimenya, jezi nambari 14, anakwenda benchi, anaingia jezi nambari 24. Revocatus anaujaza mpira ule ndani kule, anaruka na kichwa, lakini bado upo kwenye eneo la hatari, lakini kwenye mikono salama. Mashabiki hao kiwa wanapiga ngoma ile. Wekwa tena kwenye njia, Kassim Mdoe. Kassim Mdoe weka mali ile na imefika kwa Adili Buha. Adili Buha acheza na Michael Ismail Mpesa. Michael Ismail anajaza ndani huko. Yes! Kassim Mdoe anaiandikia Tanzania Prisons bao. Dakika ya 76 imemchukua akiandika bao lake la pili la msimu. Kassim Mdoe kwa mwaka mmoja, kama na miaka miwili wao wanaweza kuamua pia jambo hilo. Michael Ismail Mpesa alimwekea vipas Kassim Mdoe weza kuweka mpira wavuni. Haya, ameshaweka mpira ule na ucheza mlinda lango Prosper Kaini kuambia na anawaambia kwamba hapa mpati kitu. Marco Gerard Mhilu ile tena kuondoka Marco Gerard Mhilu, Michael ila kuweka kwa Juma Jeremia, goal kick. Meshak Abraham, Baraka Mtui endelea kushangaa tu, mpira umewekwa kwenye njia kule na mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty baada ya mpira kushikwa ndani ya box ya 18 ya Tanzania Prisons. Haya, 1 2 3, Jafet Gwambina wanajibu kwenda kumaliza mkwaju wa penalty maridadi kabisa, wenye hadhi kwelikweli. Liko yanafanyika kwa pande zote mbili. Ucheza mpira mrefu mbele kwenye deep freezer iliyokosa nta ya Amos Charles Kadikilo. Safari inaendelea lakini anafanyiwa madhambi Adili Buha. Haya, Adili Buha upaza mpira juu, imekuwa goal kick. Na dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL zimemalizika katika dimba hile la Nelson Mandela.